Kujifunza neno la ndugu yetu Jan Hus, au kama tulivyozoea John Hus. Haleluya. Hivyo somo hilo litahusika kupitia kumbukumbu ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye ndio mbegu ambayo ikafanya kanisa moja ikaenea duniani hata leo, ndugu John Hus. Jina la Bwana libarikiwe. Neno tulilopewa na kiongozi kalenda ni Marko 8 mstari wa 34 hadi 38 pale. Marko 8:34 hadi 38. Hivyo tukae tayari kwa ajili ya kujifunza. Nitafundisha tumfahamu John Hus kwa sehemu, mambo aliyoyapinga, jinsi unyenyekevu wake ulivyokuwa na maneno ya mwisho aliyoyatoa akiwa anaunguzwa moto pale kwenye nguzo, alipofungwa kwenye nguzo, akiwa anasema maneno ya ujasiri kwa ajili ya kutengeneza mbegu mpya ambayo imesimama mpaka leo hii. Kwa somo la kiongozi kalenda nitalisoma, lakini nitasimamia kwenye masomo la Mathayo kwa ajili ya John Hus, Mathayo 5:10 na Ufunuo 2:10. Ili nitasoma Marko 8:34 hadi 38. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?